Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco na kukaribisha na kukualika kwenye kipindi mujarabu kweli kweli. Njoo tuzungumze michezo, njoo tuzungumze kile ambacho tumekuandalia kubwa zaidi bwana. Tunakwenda pale mitaa ya Twiga na Jangwani kutazama usajili unasemaje, baada ya Kotima kutua pale Yanga kutokea Kenya, nani anafuata ndani ya klabu ya Yanga? Hatari kweli kweli, Young Africans wanashusha winga mwingine. Taarifa hizo za ndani kweli kweli zinaeleza. Sasa kabla sijakujuza ni winga gani huyo, wacha pia nikupatie taarifa njema hii kutokea pale pale Bati Quality. Bati Quality ni mabingwa wa kuzalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutama nayo kijana wako. Fika kiwandani ujipatie bati nzuri, original, bora na bomba, na usipigwe. Bati nyingi zinapauka rangi, bati nyingi hazina ubora kwenye rangi. Narejea tena sasa, njoo kiwandani tukupatie kitu bora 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 zaidi. Njoo tuzungumze michezo, lakini nataka nikupatie intro moja ya kibabe, usajili ambao na kwenda kutimia pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Alafu mwenzangu ambaye niko naye hapa studio Katalambula Yusufu anakwenda pia kukazia na uchambuzi mzuri kweli kweli. Katala, uko vizuri?
Yes.
Uzima upo na hulalamiki?
Bien bien.
Mambo yako njema kweli kweli
kabisa. Mungu ni mwema.
Sawa, sasa Katalambula bwana, Taarifa ziko hivi bana, klabu ya Young Africans imefungua mazungumzo na kambi ya winga hatari wa ASEC Mimosas Suleiman Fofana, huku ikiwa kwenye mipango ya kuimarisha kikosi chake kuelekea dirisha la usajili ya mwisho wa msimu.
Ndamu.
Taarifa kutoka vyanzo vya soka barani Afrika zinaonyesha kuwa Yanga inavutiwa na uwezo wa Fofana ambaye akiwa akionekana kama nyota akisifika kwenye kasi, ubunifu na uwezo wa kufunga mabao akiwa na ASEC Mimosas. Nyota huyo chipkizi wa Ivory Coast amevutia vilabu kadhaa kutokana na msimu mzuri aliyouonyesha na hivyo kufanya mazungumzo na Yanga kuwa ya kufuatilia kwa ukaribu. Vyanzo vya soka vinaofuatilia ligi ya Afrika hasa Afrika Kusini pamoja na kule Magharibi vinaeleza kwamba nyota huyu sasa ndio yuko sokoni, na hii imeongeza shauku ya Yanga kumlenga kama sehemu ya mikakati yake ya kuongeza ushindani kwenye kikosi chake.
Magharibi.
Taarifa zaidi tunaitoa sasa.
Ndio.
Iko hivyo.
Yes.
Nini hasa ambacho nakiona kwa Suleiman Fofana?
Suleimane Fofana.
Fofana. Yes.
Moja ya vipaji ambavyo vinapatikana pale ASEC Mimosas. Na ukisikia mchezaji anatoka ASEC Mimosas basi hautakiwi kuwa na doubt. Yaani hautakiwi kufikiria kwamba itakuwaje. Kwa sababu kwa asilimia 98 wamekuwa wakitoa wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Tukizungumza wale ambao wamekuja Tanzania, hakuna mchezaji ambaye alikuja akafeli. Ukiacha majeraha ambayo yalimkumba Aubin Kramo katika klabu ya Simba, lakini wote tunajua kwa sasa yupo Libya na zipo taarifa kwamba hata wao wenyewe Simba natamani wamrudishe. Lakini ukiangalia mchezaji kama Pacome Peodoh Zouzoua, unamgusa mchezaji kama Stefan Kiaziz, lakini pia Kouassi Attohoula Yao, ni wachezaji ambao wamekuja na wamekuwa mihimili mikubwa sana kwa timu na wachezaji ambao pia wamekuwa tegemezi mpaka hivi sasa bado ni tegemezi. Huwezi ukaitaja Young Africans kwenye safu ya ulinzi ukaacha kutaja jina la mchezaji Yao Kouassi Attohoula. Huwezi ukaacha kuitaja Young Africans usimtaje Pacome Peodoh Zouzoua ambaye ndo starman kwa hivi sasa katika kikosi cha Young Africans. Sasa tukiangalia mipaka ya nje ya Afrika, wapo pia baadhi ya wachezaji ambao wamewatoa.
Tukirudi zamani katika miaka ya 2000 huko, mzee Arsene Wenger aliwahi kwenda katika nchi ya Ivory Coast, akakiona kipaji kwa maana Kolo Toure, akamchukua akaenda moja kwa moja katika klabu ya Arsenal the Gunners. Kutoka hapo ASEC Mimosas. Lakini pia mchezaji mwingine ni Ibrahim Konate ambaye kwa sasa yupo Salzburg, naye pia alitoka hapo hapo ASEC Mimosas, na baadhi ya vipaji vingine ambavyo vinatoka hapo vimekuwa vikifanya vizuri. Kwa sasa biashara ambayo ipo sokoni ni Suleimane Fofana. Huu ni kijana mdogo sana. Kama Young Africans watakamilisha dili lake, basi nitaamini kwamba Young Africans kweli msimu huu hapo serious, na hapo sasa naweza nikaongeza asilimia zangu kubwa za kuona Young Africans inaweza ikafika fainali kama siku ilichukua kombe la CAF, kama wataweza kufanikisha sajili kama hizi ambazo lazima tu pesa yake itakuwa ndefu sana sokoni. Tunamzungumzia kijana ambaye amezaliwa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2003, ana umri wa miaka 23, bado ni kijana mdogo sana ambaye ana uwezo wa kwenda nje na akacheza vizuri sana. Lakini soka lake alianza katika klabu ya JA Drancy. Huko ndipo ambapo alianza, lakini akiwa bado mdogo sana ASEC Mimosas wakamchukua wakampeleka katika shule yao ya kulelea vipaji, na ndo hapo wakaja kumtambulisha misimu ile ambayo imemalizika, kuanza kumuingiza taratibu katika kikosi cha wakubwa. Na moja ya CV ambayo ameiweka, amecheza michuano ya CAF akiwa na jezi ya ASEC Mimosas, na katika mechi ambazo amezicheza amebahatika kucheza mechi 4, hakufunga goli lolote wala kutoa assist katika hizo mechi 4 ambazo amezicheza, lakini impact yake ilionekana kutokana na uwezo wake wa kuweza kuwatengenezea mianya mizuri, kwa maana kutengeneza zile nusu nafasi na kuruhusu wachezaji wengine waweze kupenetrate katika hizo nafasi na kuweza kutengeneza magoli kama sio kufunga magoli. Ni winga ambaye Young Africans wanahitaji winga aina yake, kwa sababu ni mzuri sana kwenye dribbling, lakini pia ana kasi, lakini pia miongoni mwa faida nyingine ambayo yupo nayo ni uwezo wa kupangua mabeki na kuweza kutengeneza nafasi ama kufunga kabisa. Licha kuwa hakufunga katika michuano ya CAF, lakini katika ligi ya kwao amefunga zaidi ya magoli 10. Kwa unaweza kuona katika umri mdogo amekuwa na kitu kikubwa kama hicho ambazo ameweza kukifanya. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji ambaye Young Africans wakimpata naamini anaweza akaingia moja kwa moja kwenye kikosi kama Young Africans watabadilika, kwa sababu pia hawajapata kocha bado. Kocha ambaye atakuja kama ataamua kucheza vile ambavyo anahitaji, kwa maana mawinga. Kocha ambaye anatajwa, tutakuja kumzungumza kwenye segment nyingine. Ni kocha ambaye aamini kwenye namba 10 kuweka pembeni, anaamini kucheza na winga. Na ukiangalia Young Africans, mimi naamini hawana winga mwenye kariba nzuri. Young Africans wana namba 10 ambao wanawachezesha pembeni, Pacome Peodoh Zouzoua, lakini Allan Okello, wote ni viungo ambao sio wazuri kutokea pembeni. Kwa hiyo
Na mimi swali langu lilitaka nikuulize hapo hapo umelifilisi, ni kwamba unavyoona vizuri Katalambula Yusufu, ni kweli Young Africans wanahitaji winga kwenye kikosi ambacho wako nacho, yani maboresho ambayo yanatakiwa yafanywe sambamba na winga? Ndio swali langu lilikuwa, kwa sababu Suleiman Fofana ambaye tunamzungumza nyakati hizi, yeye ni winga pase.
Young Africans wanahitaji winga. Young Africans wanahitaji winga, na kikubwa zaidi nikirejea mchezo ambao wamecheza dhidi ya Fountain Gate, kuna baadhi ya makosa ambayo yalikuwa yanapatikana, kwa sababu Fountain Gate ukiacha yale magoli mawili ambayo wameyafunga ya haraka, ndani ya dakika 3 wamepata magoli mawili kutokana na uzembe wao Fountain Gate. Lakini Young Africans walikuwa na struggle sana kuweza kumlisha Laurindo Depu, kwa sababu kulikuwa kunakosekana na zile cross ambazo zingeweza kufungwa ama ku speed ambayo inafanywa na winga pase. Bali nilikuwa namuona Pacome Peodoh Zouzoua alikuwa analazimisha kuingia katikati na ndo umeona akaweza kufunga goli. Lakini pia mchezaji kama Allan Okello pia alikuwa analazimisha kucut in, kuingia kati kuweza kufunga. Kwa hiyo kuna wakati kama hiyo mianya watu wakiwa study vizuri wakaweza kuzuia, basi mnatakiwa kubadilisha plani ya uchezaji, na plani ambayo ingebadilika ni plani ya kupiga cross ambayo Laurindo Depu ni mzuri sana katika header. Kwa hiyo Kama angepatikana winga mzuri, basi Young Africans ile mechi walikuwa na yua mapema sana. Kwa hiyo Young Africans wanateseka kwa sababu hawana mawinga. Winga ambao wanawategemea ndio nawataja kina Edmund John, kina Buba Jamel, kina Emmanuel Manengo ambao bado hawajaprove kwamba Yes, ambao bado hawajaprove Edmund John, Emmanuel Mwanengo, winga za kutegemewa ambazo bado pia hazijaprove chochote, ndio maana unaweza ukaona wamekuwa wakianzishwa nje.
Buba Jamel. Edmund John. Winga za kutegemewa hizi.
Kwa hiyo Young Africans naamini wakiingia sokoni lazima atatafuta mawinga, na kwa Suleiman Fofana basi naamini wanaenda kupata mchezaji mzuri sana ambaye atakuja kuonyesha utofauti katika kikosi cha Young Africans na kutanua wigo kwa mwalimu ambaye atakuja katika kubadilisha mbinu mbalimbali.
Sawa.
Lakini isivyo bahati kwao Young Africans, kuna timu inaita Quevilly Rouen, timu ambayo alienda Pape Ousmane Sakho, lakini Makabi Lilepo wa ambaye alitokea Al Hilal Omdurman.
Yes.
Hii timu ipo ligi daraja la kwanza, ama unaweza tukasema ipo ligi 2 kule Ufaransa.
Yeah.
Hii pia ni timu ambayo imeonyesha nia ya kumhitaji Suleiman Fofana.
Suleiman Fofana.
Kwa hiyo Young Africans anaenda kwenye upinzani na timu ambayo ipo katika ligi ya Ufaransa. Ni hapo Young Africans ushawishi wao namna gani wanaweza kashawishi kuweza kumpata, lakini pia project ambayo wao wataenda kumuonyesha na kumhakikishia nafasi ya kucheza ama kutanua misuli ya pesa nyingi ambayo wanaweza kumwekea, basi wanaweza wakampata Suleiman Fofana. Lakini kama dili likamilika, na mimi ni mchezaji mzuri sana ambaye moja kwa moja atakuja kuleta impact katika kikosi cha wananchi Young Africa.
Mimi niko na maswali mawili labda kama si matatu.
Yes.
Tayari hapo Wafaransa wameshaingilia dili hilo ambapo Suleiman Fofana huenda kaenda kuungana na kina Sakho.
Yep. Sakho kwa sasa amerudi, ila Makabi Lilepo yes.
Nimepata uzuri Sakho, yes, kina Lilepo na wengine. Nasema tu wale ambao walishai kusajiliwa huko.
Wametoka, yes.
Unafikiri Young Africans inaweza kuwa na msuli wa kushindana na Wafaransa hawa? Maana inaweza kawa ni hatari kweli kweli kwa Yanga na wakapokonywa tonge mdomoni.
Kilichotokea kwa Gilimugisha, hofu yangu inaweza ikatokea kwa Suleiman Fofana. Ingawaje sio kwa asilimia zote, kwa sababu
Lakini kwa Gilimugisha Yanga kule walipata nafasi kubwa sana Katalambula, na walipeleka nani ofa yao, wao wakapewa ofa ya mchezaji
bilioni 3.
bilioni 3, ndipo Yanga wenyewe wakala nyoya hawakurudi tena, lakini walikuwa wanapewa nafasi ya kusikilizwa. Yanga walivyoshindwa kupeleka zile bilioni 3, ndio mchezaji akaenda kwenye timu nyingine. Lakini Yanga wangelikuwa wanaweza kujitutumua kuchukua zile fedha kuzipeleka, tafsiri yake ni kwamba tungemuona Gilimugisha Yanga, lakini Yanga wakasizi kuona B3 na mshahara mkubwa.
Yes. Sasa
Mshahara ulikuwa kama milioni 300 hivi almost kwa mwezi.
milioni 300.
Unapata uzuri.
Yes.
Yanga akaona hii sio sawa, milioni 300 unaweza kulipa kikosi kizima cha kwanza cha Yanga Afrika kwa mwezi.
Ndio. Yeah.
Sasa tunamlipaje mtu mmoja? Na hapa ndio unapata picha uone kwamba kuwa na quality ya Afrika sio lele mama Katalambula.
Sasa hawa wa Sudani, Wafaransa watakuja na nini?
Yes. Tali.
Unaenda kushindana na Mfaransa, atakuja na kiasi gani?
Tali.
Kwa sababu wewe ukijitutumua kwa pesa yako ya Tanzania, ukaiconvert ukaipeleka kwenye dola, si ndio?
Ndio.
Ikafika bilioni 2.
Yes.
Shangaa ukiconvert kwa hela ya Ufaransa unashangaa hata bilioni haifiki.
Yeah.
Yaani bilioni 2 yako wewe.
Lakini Katala, mimi nataka nikuulize swali lingine la msingi sana Katalambula Yusufu, unijibu hili.
Yes.
Kwa nini Suleiman Fofana winga huyu kutokea pale Ivory Coast anatajwa kwenye vilabu vingi kweli kweli? Je, mawakala wake ni wazuri pamoja na mameneja ambao wanamsimamia na kumanage mchezaji huyu ama vipi? Kwa sababu nikisikiliza vizuri ama nikisoma na hata nikisikiliza wachambuzi kama wewe hapo ulivyotoka kumwelezea, sishawishiki sana na takwimu zake uwanjani.
Yes.
Lakini anatajwa na kusemwa mchezaji mzuri, hatari kweli kweli. Uhatari huo kwa namna gani na takwimu zinamkataa mchezaji? Hapo ndipo nataka labda nijue, nieleweshwe uhatari wake kwenye nini?
Potential.
Okay.
Ni mchezaji ambaye anaonyesha kwamba ana kitu.
Okay.
Wakati mwingine hatuhukumu tu kwenye namba. Ukiamini kwenye namba itakupoteza, kwa sababu kuna wachezaji wana namba kubwa lakini uwezo wao ukiangalia wanazidiwa na baadhi ya watu.
Okay.
Zinedine Zidane amezidiwa namba na wachezaji wengi sana mpaka Kevin De Bruyne. Lakini leo hii Kevin De Bruyne unaweza ukamweka sahani moja na Zinedine Zidane azidu Zizou.
Changamoto.
Unaweza Unaweza kuona ni changamoto.
Yes.
Mesut Ozil amezidiwa namba na Bruno Fernandes, lakini Mesut Ozil unaweza kumweka sahani moja na Bruno Fernandes. Unaweza kuona wakati mwingine namba zinadanganya na namba sio kila kitu. Amecheza katika klabu ya ASEC Mimosas, ni mchezaji mdogo, potential, anao ubora wa hali ya juu, lakini wapo wachezaji wengine ambao wamemtangulia, pengine labda anamzidi katika nguvu, labda kuna mechi zingine zinahitaji mipango mkakati, kwa hiyo inamtoa. Kwa hiyo jicho la kumwangalia mchezaji mzuri hauangalii kwenye namba, bali unamwangalia uwanjani, anazalisha kitu gani ama analeta kitu gani ama anaongeza kitu gani. Kwa hiyo ukiangalia staili yake ya uchezaji ni mchezaji mzuri sana ambaye anaweza akakupa kitu, lakini ukiangalia kwenye namba ndizo ambazo zinamuondoa.
Okay. Zinamkataa.
Yeah, kwa hiyo sio bahati mbaya kuzungumzwa na timu kubwa hizo, sio kwa bahati mbaya. Wangezungumzwa watu wengine, angezungumzwa Buba, wangezungumzwa na wengine, lakini kitendo cha kuzungumzwa basi pia upo vizuri. Na kwa hawa wachezaji wa Afrika Magharibi, plani yao namba moja inakuaga ni nje, plani yao namba mbili ndo inakuaga huko kucheza huko. Kwa hiyo kwangu mimi namba sio ndo kila kitu, bali ukimuona jinsi ambavyo yeye anacheza utaamini kwamba ana ubora na uwezo kiasi gani.
Sawa.
Ukiangalia pia hata Ibrahim Konate alizungumzwa Tanzania, lakini ameamua kwenda Salzburg.
Yes.
Lakini yupo Diomande ambaye kule anamuita Haaland, alizungumzwa pia Tanzania tena katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini leo hii tunazungumza yupo huko Norway anacheza. Kwa hiyo ukiangalia ni vile tu ambavyo watu wameamua tu kuwa wavivu kugugo kuangalia namba na kumhukumu mtu, lakini kama utakaa chini utafuatilia mechi utaona ni mchezaji mzuri sana. Nenda kaangalie mechi ambazo amecheza, hasa ile mechi ya ASEC Mimosas na RS Berkane. Nenda kaangalie hizo mechi ambazo amecheza, utaona ni mchezaji wa aina gani kwa nafasi ambayo amepewa na kile ambacho amekionyesha dhidi ya timu kubwa kama RS Berkane.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunazungumza hapa, lakini nikukumbushe huu ni mwezi wa sita, mwezi mzuri kweli kweli, mwezi wa mavuno. Hela zimeanza kupatikana patikana. Sasa hakikisha unazitumia vizuri kwenye kuhakikisha unafanya biashara nzuri. Na sasa biashara nzuri inapatikana kwenye nchi nyingi, China, Korea, Uturuki, lakini bila kusahau pamoja na Dubai. Sasa Mercury Cargo bwana ndio mabingwa makiboko kabisa, wanasafirisha mizigo kutoka Uturuki, China, Korea pamoja na Dubai kwa gharama nafuu mno. Na nikwambie tu kuna ile express hatari kweli kweli, Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumapili unapokea mzigo wako. Hii haijawahi kutokea. Hivi ninavyozungumza na wewe kuna watu wamejiandaa kwa ajili ya kwenda kuchukua mizigo yao. Hii inaitwa Mercury Cargo. Mercury Cargo ni kiboko kabisa. Fanya maamuzi sasa, usisubiri lawama na watu wakutereshee mizigo yako ndio tutafute. Chukua maamuzi mapema ili ufanye kilichokuwa bora bora zaidi. Mercury Cargo hatuna mpinzani, tumekuja kuliteka soko la usafirishaji kutoka nchi mbali mbali. Katela Bula Yusufu, mimi sina la ziada bwana.
Yes. Ya, na mimi sina la ziada, tusubirie Young Africans chini ya rais wao Engineer Hersi Said, namna gani anaweza akasettle vizuri dili na kuweza kulikamilisha, kwa sababu sijawahi kuwa na mashaka naye.
Yes. Kabisa.
Ilikuwa ngumu sana kumpata mchezaji ambaye amepita Rayo Vallecano ya nchini Spain kwa maana Stefan Aziz, lakini aliweza kufanikisha na tukamwona Stefan Aziz anatua katika klabu ya Young Africans.
Yeah.
Ilikuwa ngumu sana kumshawishi mchezaji kama Allan Okello Starboy kutoka Vipers, ambapo pia kulikuwa na dili la yeye kwenda Oman kucheza, lakini akafanikisha. Kwa hiyo katika hili pia sina mashaka naye, tusubiri na tuone nini hasa ambacho watakuja kukifanya na tumuone mchezaji timu gani ambao atakuja kuchezea, kama atakuja Young Africans au atakwenda huko Ufaransa.
Sawa, na mimi sina la ziada. Ni Suleiman Fofana amezungumzwa hapa kwa mapana na marefu. Tusubiri kuona je yataisha kienyeji ama sheria itafuata mkondo wake. Na mimi sina la ziada. Ongera kwa kuwa nasi sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika. Masalam.